Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuna uwezekano mkubwa leo aliyekuwa mchezaji wa Young Dar es Salaam Africans kwa msimu uliomalizika hivi karibuni Ibrahim Ajibu Migomba akatangazwa kusajiliwa na Simba Sports Club ambao ndio ilimlea na kuweza kumkuza kabla ya kuelekea katika klabu hiyo. Kumbukwe Ajibu alikuwa kapteni wa timu hiyo ya Young Dar es Salaam Africans na huenda kutokana na kumalizika kwa mkataba wake akatangazwa leo saa 7 ambako kuna tangazo kubwa ambalo Simba Sports Club watalifanya. Taarifa zinasema kwamba Ajibu tayari ameshamalizana na Simba kwa kusaini mkataba wa miaka 2 na atakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao. Jana Simba walimtangaza Beno Kakolanya ambaye aliachwa na Young Dar es Salaam Africans kufuatia madai ya fedha zake mishahara na zile za usajili ambazo alikuwa hajazipata kutokea pale Young Dar es Salaam Africans, kitu ambacho pia kinaonyesha huenda kuna uwezekano wa kapteni wa timu hiyo ama kapteni Ibrahim Ajibu Migomba akatua kwa mara nyingine tena Simba Sports Club. Endapo Ajibu atatangaza, atakuwa anarejea rasmi katika klabu yake ya zamani ambayo imemlea tangu akiwa katika kikosi cha vijana mpaka kufikia katika hatua ambayo ilimsababisha kuweza kuelekea kunako klabu ya Young Dar es Salaam Africans baada ya kuweza kusajiliwa na kutumikia klabu hiyo kwa muda mchache, na sasa inaonekana kuweza kurejea kunako klabu ya Simba Sports Club na kukitupa ama kukipiga kunako msimu ujao. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikichukua kunako nafasi kunako sehemu mbalimbali ikiwemo mitandao mbalimbali ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali. Kulikuwa na maoni ya wadau mbalimbali. Mwingine ameandika inaonyesha juhudi kubwa sana za kumshawishi mchezaji huyo asirejee kuwa alipolelewa na kukuzwa, pamoja na juhudi za kumtaka baki hapo alipo na kumkazania aende Mazembe na mwisho wa kuendea hadi kwa mzazi wake, zote hazikufua dafu. Hivyo kijana wa kwanza anatazama maslahi yake pia na kuangalia mwendo wa kususia mara kwa mara baadhi ya kile ambacho alikuwa akikifanya kunako sehemu zetu zote mbalimbali. Lakini pia kumbuka, ni moja kati ya taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kunako ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania, Tanzania Premier League na kwingine kote, ikiwa ni dirisha la usajili haswa ambalo limeonekana likiwa limefunguliwa, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kutazama taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukaendelea kupata taarifa zote hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unafuatilia taarifa zetu hizi, basi hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kuendelea kupokea taarifa zote mbalimbali. Kama tayari umeshafanya hivyo, basi hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo huenda leo saa 7 za mchana Simba Sports Club mabingwa wa nchi mara ya pili mfululizo, lakini ikiwa ni mara kadhaa pia ambako wameendelea kuonesha undamba kunako ligi hii ya Tanzania, lakini kunako ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kutinga katika hatua robo finali, na ndiyo klabu inayotajwa kuwa na mafanikio makubwa kwanza sasa na wakati mwingine wote ule, kutokana na uwekezaji ambao umewekwa kwa asilimia 49 za mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Yote kwa yote, tusubiri itakapofika saa 7 mchana tuone nani atakayetangazwa. Je, ni Ibrahim Ajibu ama ni nani atakayetangazwa kunako hili? Lakini zote tetesi ziko katika hili la Ibrahim Ajibu Migomba ambaye huenda akatua tena kwa mara nyingine Simba Sports Club iliyomlea kuanzia akiwa timu ya vijana mpaka hapa alipofikia. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Cheki na mimi. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV, tunakuwa tunaunganisha pamoja kwa kufahamu taarifa zetu zote mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati ulio mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Ediso amigo.